Diana Lema ni mjasiriamali, anamiliki mgahawa wa chakula katika eneo la Ngarenaro, kambi ya Fisi, katika jiji la Arusha, kaskazini mwa Tanzania. Pamoja na kwamba yeye ana imani ya Kikristo, lakini anahudumia watu wenye imani tofauti na wengine wana imani tofauti na yake. Ni biashara pekee inayomuingizia kipato cha kujikimu yeye na watoto wake wawili. Anaweza vipi kumudu kulinda imani yake na kutokwaza imani za watu wengine?
Asilimia kubwa, naweza nikasema asilimia 75 ya wateja wangu ni Waislamu na mimi ni Mkristo. Lakini haijawahi kutokea kwamba tunabishana au mtu anashindwa kukuamini kulingana na imani yako. Hana hofu kwamba huyu ni Mkristo, labda pengine anaweza akawa ameniwekea kitu moto au amenifanyia vitu ambavyo sisi kwenye imani yetu haturuhusiwi. Wanakuja tu na wana amani.
Mbali na kuhudumia watu wa aina mbalimbali, lakini pia kupitia mgahawa huu Diana amefanikiwa kutoa ajira kwa vijana wapatao watano ambao nao wana imani tofauti. Mmoja kati ya watu wanaofanya kazi hapa anaeleza kwamba japo ana imani tofauti na mmiliki wa mgahawa huu, lakini hajawahi kuhisi kwamba anakwazwa na wala hajawahi kuhisi kwamba anakwaza imani za watu wengine.
Kwa hiyo tunaelezana kwanza kabla sijaanza naye mkataba. Yaani kwa mfano mimi ni Mkristo, yeye si Mkristo, anatumia kitimoto, mimi siwezi kugusa. Kwa hiyo namwambia kabisa kabla sijaanza kazi, namwambia kwamba mimi siwezi kukusaidia yani kufanya kazi kama hilo, yani kuuza kitimoto, kwa hiyo mimi sitaweza kushika. Kwa hiyo kabla sijaanza kazi namwambia kwanza sisi tukakwazana, maana yeye anaweza kushika, mimi siwezi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Tanzania ni nchi ambayo inaheshimu misingi ya dini na imani za watu. Kwa muktadha huo, katika maisha ya kila siku ni vigumu sana kukwepa kwa namna moja ama nyingine mwingiliano wa kushirikiana katika kazi, mahusiano na maisha ya kijamii kwa ujumla. Kwa sasa inawezekana kabisa kuwapata wanandoa wanaoishi pamoja wakiwa na imani tofauti. Daniel Erasto, mkazi wa Arusha, anatarajia kufunga ndoa na mchumba wake hivi karibuni ambaye ana imani tofauti na ya kwake.
Sioni kama kuna changamoto yoyote wala sijaona kama kuna mgogoro wowote. Naweza kuishi kutokana na imani yake na mimi na imani yangu. Najua baadhi ya maneno hata ya Kiislamu japo mimi ni Mkristo.
Lakini maoni ni mseto kutoka kwa baadhi ya vijana hapa jijini Arusha kuhusu ni kwa namna gani watu wanaweza kulinda imani zao katika mazingira ya mahusiano ya kijamii.
Sipendi mtu aingilie maamuzi yangu mimi, kwa sababu mimi ni mtu mzima, kile ninachokiamini naamini kwamba ni sahihi kwa upande wangu. Vile vile naamini kile anachokiamini yeye ni sahihi kwa upande wake. Kwa hiyo sitaki anikwaze mimi au aniambie kwamba mimi ninachokiamini sio sahihi, labda cha kwake ndio sahihi. Kila mtu abakie kuamini cha kwake anachoona kwamba kinafaa, kikubwa tuheshimiane.
Ni rafiki yangu, tunaheshimiana, ananiheshimu, tunasaidiana, alafu baadaye nikaja nikamkwaza, itakuwa sio vizuri. Mimi leo hii naweza kuna kitu nakifanya, Muislamu haifanyi. Sasa ili niweze kuishi naye vizuri, ni lazima niende sawa sawa na vile anavyohitaji na yeye aende sawa sawa ninavyohitaji mimi, maana kila mtu anaheshimu matakwa yake.
Katiba ya Tanzania inasisitiza uhuru wa kuabudu na hivyo basi kila mmoja anaweza kulinda imani yake pasipo kumkwaza mtu mwingine.